Piramidi kuu ya Giza iliyoko umbali wa kilomita 16 kusini magharibi mwa jiji la Cairo, Misri, ilijengwa kama eneo la kaburi la Farao Khufu, mfalme wa Misri miaka 26 kabla ya Kristo. Piramidi hiyo ina urefu wa futi 481, ikiwa ndiyo kubwa zaidi kuwahi kujengwa na jengo refu zaidi duniani katika karne ya 19. Piramidi hiyo imewashangaza wengi kwa ukubwa na umaridadi, na si ajabu iliorodheshwa kati ya maajabu saba ya ulimwengu wa kale. Piramidi hiyo ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 4500 ndiyo pekee iliyosalia katika maajabu saba ya ulimwengu wa kale. Je, Farao Khufu alikuwa nani? Khufu alikuwa mfalme wa pili katika milki ya nne ya ufalme wa kale wa Misri. Alitawala kwa miaka 23. Khufu alikuwa mwana wa pekee wa Farao Sneferu na Malkia Hetepheres wa kwanza. Sneferu ndiye farao wa kwanza kujenga piramidi. Inaaminika kuwa wanawe wawili walikuwa mafarao baada yake na inaaminika kuwa alikuwa na wake watatu. Piramidi hii kuu ni kazi ya uhandisi wa hali ya juu inayowashangaza hata wajenzi wa leo. Ikizingatiwa kuwa wajenzi wa kale walitumia vifaa vya shaba na shaba nyekundu kwa ujenzi. Maarifa hayo ya kipekee yamewazuzua wengi kwa karne nyingi. Inasemekana kwamba mradi huo ulichukua miaka 30 kukamilika, miaka 10 ya maandalizi na 20 ya ujenzi. Piramidi hiyo iko katika mwamba tambarare ulio katika kingo ya magharibi ya mto Nile, kaskazini mwa nchi ya Misri. Wakati wa ujenzi wake hapakuwa na mijengo mingine eneo hilo. Ni baada ya muda fulani ndipo piramidi nyingine zilijengwa. Ni jengo kuu kwenye ardhi yenye ukubwa na ekari 13, kila upande ukiwa na urefu wa futi 756. Jengo hilo limejengwa kwa mawe milioni 2.3, mawe mazito na makubwa zaidi, kila mmoja likiwa na uzito wa tani 2.5, huku jiwe kubwa zaidi likiwa na uzani wa tani 15.